Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya usiku huu wa leo. Mimi ni wenu Kolomboka, kama vile mnavyojua, mnavyoona, mimi ni yule yule jogoo ya magharibi ambao nimewika ili kwamba mpate kulala salama. Nikikwambia lala salama, baba, kaka, dada ambao umeendelea kunifuata, nikiambia Papa Emmanuel Kanyabashikaza Oro. Lala salama. DJ Biamba Bianga sema lala salama. Elwa Makelele lala salama. Nzela Nzila Gentil lala salama. Nyote ni lala salama kabisa, nikiwaambia Papa Mirindi lala salama, Papa Mirindi Oscar lala salama mahali pote unapokuwa. Aline Birembano nasema lala salama. Papa Michel uko Lubumbashi nasema lala salama. Nyote mlale salama mahali pote mnapokuwa kabisa, nikiwasalimu katika roho mkunjufu ya upendo. Papa Safari kabisa lala salama mahali pote unapokuwa, pamoja na wandugu zetu huko kabisa. Mambo Kavugwa vile vile lala salama. Bro Just, tunasema lala salama Just wangu. Lala salama ndugu zangu kabisa. Papa Theophile tunasema lala salama. Wandugu wetu wote wa Burundi, wandugu zetu Burundi huko tunasema laleni salama ndugu zetu. Ndugu yetu Frere Titi huko Kinshasa tunasema lala salama kabisa. Nyote tunawaambia mulale salama. Mama Hassan, Wiman Hassan sema lala salama. Mama Nadia, si ni vile lala salama papa, ni vile kabisa, ni mzuri kabisa. Nikiambia wandugu wetu wote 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 mulale salama. Hata nikiambia Mama Angelique, Angeline plutôt, lala salama. Nikiambia pamoja na watoto na mume wake pale Bukavu walale salama kabisa. Papa Gaston bin Gaston tunasema lala salama, nyote mulale salama tena salamini kabisa. Nikiwa tu yule yule mtoto wenu ambaye mnayemjua mkimpenda sana, naye ni Kolomboka. Tunamaliza kuwalalisha salama kabisa, mlote mambo mazuri, na hapa muendelee kuomba sana. Hapa mjini Goma, ngambo za Mugunga kieleweke kabisa, bombe na masasi madogo iko imelia huko kabisa, ni du du. Hapa ni afase ya Ukimashini, ngambo ya njia ya kwenda kule kwa Kabila, fasa fase na kule kwa Kabila, njo kwenye mabombe ziko zinalia kwa muda huu ngambo za Mugunga. Na hapa kabisa hatujajua kabisa kiini chayo na chanzo chayo, lakini vile vile kabisa mabombe ziko zinalia huku ngambo ya Mugunga Kimashin, pembeni ya kwenda kule kwa Kabila, kwa Kabila ndio wanapaitaka. Na hapa wengi wanasema ziendelee mpaka Goma, wengi wanasema vile. Na sisi tuko tu hapa tunachunga tuangalie ni kitu gani mpaka kieleweke kabisa, na mambo yote ni lazima aeleweke. Mambo ni lazima aeleweke kabisa. Nikwambie tu kama mambo gisi inavyokuwa huku ngambo za cyanzarwe kabisa, ngambo za Cyanzarwe, Mukibaya ndio banapaita Mukibaya kabisa. FDLR iko inapigana kule mzuri sana, ndio tumesikia na tumesikia kwamba wako wanasogelea mpaka ya wajirani, donc ingambo ya Kibaya huku moto kwingine, le fedika iko inawaka kule mubaya sana, mpaka bandugu na bapenzi, mambo inaendelea. Bilianza tangia samedi jana dimanche na leo lundi, mambo iko mbaya sana.
Jana dimanche bapastere banapigana hii kabisa, ndio bisodo musepake huku ngambo za Kavumu, huku ngambo ya Kavumu kabisa, bandugu yangu bapastere banachiana rage, bapastere ya tumbu banapigana na Bakristu. Komba kulisha ilikuwa bapastere na Bakristu. Hapa ni kusepake ya Kavumu, CEPAC Kavumu, mlango kabisa ya kanisa njoko baliachiana rage balipigana. Aha, ni kusema ya kwamba balikuwa nakia kushimika mtu mwingine. Sasa Bakristo abakupenda vile, bana bambie wane huyu mtu sha tumpendi. Sasa munatuletea huyu mtu namuna gani? Njo Bakristo bakakamata mlango ya kanisa bakaisude. Ah, njo balisude mulango ya kanisa, bakasema hakuna mtu mwatengia mukanisa, banataka tia mwingine, njo wakagombana mpaka wala mpaka wasoda kwa aeroporo jana waka wa basoda njo walikia baachanisha, ndio walikuwa pale kwa aeroporo, bapiki walikuwa pale kwa aeroporo, njo walikia achanisha bajamaa, banagongana, ushagongana banagongana manake mzuri sana, balishagongana njo sasa bakakia sasa baachanisha, sasa mambo ikakuwa matata. Donc nikwambie tu kama bitu biko mubaya sana ngambo ya bapastere uko Kavumu, CEPAC Kavumu, pembeni ya aeroport pale, njo manake mimi nakwambia bapastere balikunja maboksi bakagongana kwanza na Bakristu ya pili kanisa gisi iko sai bapastere walikunja maboksi bakasema, turudie pale kwenye karate lianziaka. Kumbe bapastere mingi wanakuwa bakarateka na hatujue, simwende mubazalendo tuyue kama na nyie munaweza yapiga ngumi. Alors bapastere balirukiana mu makoti piga Bakristu, ilikuwa komba ya wachungaji contre les chrétiens. Brebis na berger baligusana hako bisodo, mina kwambia les choses graves ici. Bamama bamukanisa balianza sema kumbe pasteur wetu anayapigana hivi. Papa aliruka na kakato, mwingine aliruka na kiba dashi. Pasteur akatia kwanza Biblia chini, akasema acha nikuoneshe, kumbe wokovu haiko kuingia mumai, haiko kwenda mulaki wala kwenda mupiscine wala kwenda muyorodani. Wokovu inatokanaka na changement de mentalité. Bapastere mingi sana biko pale me abayaokokaka. Kitu kenye munapasha sikilizana, munaingiana mu mangumi, amone kama muko naleta haya vraiment, muko natuma muko sele majiwe ya mumai, ile majiwe ile ya buterezi, muko munatuma wengine batu abataokoka. Bo haiko bapastere yote, kuko benye banaokoka na kuko wengine sasa abo sa vile aba bebalirukiana Kavumu na migulu na mikono na manini na kichwa. Unakutana pasteur sasa, mimi natia kwanza Yesu chini nikuoneshe. Les choses graves ici. Pasteur anasema mimi natia kwanza Yesu chini, natia Yesu chini juu unatanionea, mimi natia Yesu chini nikupike mpaka ile ndio mamambo ambayo ilipitikana kwa siku ya jana dimanche ku kanisa ya CEPAC huko Kavumu kabisa, mambo iliachana raje. Mimi nawazia watu yote mutie commentaire, munipatie commentaire ya upa aba ba pastere, ni bapastere nyine, ni bapastere benye kabisa inaleta haya kuona mchungaji unaweza Pigana na Mkristu wako, inaleta haya. Ni kama vile baba aliyezaa watoto kisha tena napigana na batoto yake, unaona, inaleta haya. Ni vitu vyenye kama kuko kosa yenye iko, mwikale muzungumuze le kosa na mwitie hadharani. Ikishindikana muko na baraza ya wazee, ikishindikana mulete na wengine, na hapa kosa yenu haitaenda inje kuwapagani. Eh? Inasikilikanaje kabisa wakati ambapo wewe ni mchungaji wa kanisa unavala koti na cravate ama koti na kolo, uko bishop, unashimama mbele ya watu, lakini we haujaokoka, ungali nafunga ngumi, hmm? Papa mzima kweli unafungia Mkristu mwenye uko na ubiri ngumi, kisha sasa niambie, dimanche mtahubiri nini? Ulizo ile munipe jibu, dimanche mtahubiri nini? Ama wale Wakristu wataendelea kuokokaje? Manake kesho batapigana tena mangumi, na bakipigana hamtasema semeo mwachie pale nini. Le linge se lave en famille, le linge sale se lave en famille. Koma vitu vya kanisa muko munavitia inje mpaka na shie basemai tunabisikia, hmm? Mi ndako nasema denoncer tous les mal, njo maana yake. Maki ukitenda makosa nasema, ukitenda mazuri nako mi napiga bravo, sawa vile bazalendo huku ngambo ya Cyanzarwe Mukibaya, ngambo ya Goma huku mu Nord Kivu, minakwambia bitumba eye makasi, batu benye biko ngambo za Nyiragongo biko banasikia maboro maboro, maake biko nasikia maboro gisi ziko na yoyoma huku ngambo ya pili, na batu benye biko Cyanzarwe ngambo ya Rwanda murubavu huku ngambo za Gisenyi huko nako biko banasikia kabisa mabom gisi ziko zinatupwa, lakini hawayafika kwenye population iko, biko tu mu vallée njo kwenye biko, donc mutingitingi ambayo inakuwa katikati yetu na mpaka ya wajirani, ni pale ambapo kabisa bitu biko binayoyomea depuis samedi. Donc ni kusema hawa wa FDLR ambao wanakuwa hapa mparki ya Virunga balishashukia ngambo ya pili kule, mambo inakuwa matata, mambo inakuwa, mujiandae, bitu biko nguvu, bitu biko nguvu kabisa. Watu munabidi mujiandae kabisa, sababu vitu vinakuya makali. Mi kazi yangu ni kusema na nibidi niseme kabisa, kitaeleweka. Tunasikia, acha tusikie kwanza mawazo ya watu hapa ku HOLLY OFFICIAL. Tunasikia Eloi Makelele anasema mama ye au juste ni za banani? Anauliza ni banani wenye biko wanapigana huku ngambo ya nani ya Mugunga. Emmanuel naye anasema hivi Mugunga kukige ya Kabila, ferme ya Kabila en face na IS zinaanza lia mabombe, ila sijue kama zitaendelea. Ule naye anatuhakikishia, anasema zinaanza lia, lakini ajue kama zitaendelea. Tunakuwa na Didier Bianga na anasema hivi ziendelee hata mpaka Goma igombolewe. Vraiment hapa ni vile. Aha. Eloi Makelele naye anasema nini? Aseme batuambie vraiment sasa kule Kamituga ni je, mbone aseme basoda banaanza toka kule kuzogea ngambo ya Bukavu, ni kweli? Mtuambie mzuri batu ya Kamituga, muko munaonaje ile njia? Eske ni kweli basoda banaanza toka Kamituga na kujielekeza ngambo za Bukavu?
Mutuambie bitu bikwaye kule batu ya Kamituga Mwenga. Hapa batu ya Mwenga njo banapasha tuambia mzuri sana, sababu batu ya Mwenga njo biko munjia. Avant ufike Kamituga unazaka Mwenga centre, donc kunaanza Kalambi, Kasika, Mwenga, Kalambi, Kasika, Mwenga, Mwenga centre. Ni vile inawazia ni vile ile njia njo vile iko. Donc ukitoka Tubimbi unaweza ingia Kasika, unatoka Kasika unaingia Kalambi, Kalambi unatoka Kalambi unaingia Mwenga, unaingia kwanza kwetu kwa Sanza, kisha ndio unaingia sasa Mwenga. Nakeshi tuko kumulango mzuri ya Mwenga centre, tuko mu Mwenga lakini tuko kumulango mzuri ya Mwenga njo kwetu pale kwa Sanza, Kwa Sanza pale Bashitonga bote tunasema misau benyi aha, na sisi tunasema miso a ni bien hapa tuko bisoka kabisa, tuko bisoka kabisa hapa tuko mpaka kieleweke. Acha tuangalie banani banatuandikia huku ku commentaire yenu sasa ni banani banaandika. Acha tusikie kwanza commentaire ya watu, kitaeleweka tu. Comment tunaenda Kolomboka. Huyu ni Rafaele anaandika, anasema Kolomboka na kufuata sana kutoka Kamituga, ila sauti yako haitoke, pandisha volume papa. Oh my God, Mungu atusaidie basi volume ipande. Inawezekana sijue ni kitu gani ama ni pili, lakini kwangu mie muvyuma vyangu sauti iko inatoka, je ne sais pas ni juu ya nini, lakini tutarekebisha asubuhi. Ni vizuri sana kabisa, mambo yote itakuwa mazuri, msijali, msijali kabisa, kila kitu kitakuwa kwa nafasi yake vizuri, tena vizuri sana. Nani mwingine ambaye ananiandikia hapa? Hapa tunakuwa na ndugu Steve Kembamba, eh? Steve Mwembamba anasema hivi, merci kwa habari. Asante baba Steve Kembamba, tunasema asante sana. Tunakuwa na Mazirane Cornet anasema Kolomboka na kusalimu courage waza waza na AFDNB ya Burundi kabisa, tunasema jambo kwenu. Ile ni kitu mzuri sana wakati hii tunasalimia waaskari wote wa Burundi, tunasema bandugu yetu vraiment, tunasema merci mingi. Tunasema Barundi bote kwenye biko kule fasi yote kwenye biko oh, tunasema kabisa jambo Barundi bote, eh. Huyu anatuambia seme jambo Kolomboka na kusikia nikiwa Burundi Rumonge. Wa ndugu zetu wa Burundi Rumonge huku tunasema jambo jambo jambo, eh? Niko na furaha sana leo kabisa. Bashimbe Jean de Dieu anatusalimia anasema jambo Kolomboka, tunakufuata. Merci mingi Bashimbe. Tunasema asante sana kabisa. Bonjour Kolomboka, probleme ya ba réfugiés ile itakuwa yengine problème, ni yengine problème kabisa yenye ku très sérieux puisque ba réfugiés hatujajua kama réellement batatoka ama namuna gani. Sai tuko tunaongea Mugunga tena moto ebandi kopema inaanza waka kabisa huku tena moto muliro watse mu Kirundi. Abarundi bose tubaramukitse, turabaramukitse kabisa, tubatashe tunabambia tubatashe, Abarundi bose tubatashe, turababwira ati amahoro y'Imana ibane namwe. Kolomboka lulimi lugha lote lugha yote lugha ile yote Kolomboka natia mkichwa yake. Ni vizuri sana wandugu zetu Warundi, Mungu awabariki kabisa. Tunaba salimu kule Mkirundi, tunasema tunawapenda sana kabisa Mkirundi.
Nasema Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi miaka yote ya kuishi kwenu, na Mungu aendelee kuleta amani ili kwamba sote siku moja tufike kule Rumonge, tufike mahali pote huko, na itakuwa vizuri sana kabisa. Nakwambia tu kama masasi ilianza kulia tangu siku ya sita hadi muda huu tuko tunaongea ngambo za Kibaya huko kabisa, huko kuvale ya ngambo karibuni na Kibumba huko, yaani ukiwa hapa Rusayo unaangalia Kibumba huko, vitu viko matata. Hapa ni mutaani Nyiragongo, donc ni kusema huku Nyiragongo biko banasikilia masasi ngambo ya pili, eh? Biko nasikilia masasi ngambo ya pili, tena wanakuambia kama ni mabombe na masasi madogo ngambo ya pili. Na tukiuliza watu ambao wanakuwa ngambo ya pili kule, majirani wabaya huku, tunasema tunawauliza, wanatuambia mambo haiko vizuri sana, ila kwao kusema ni danger, maana ni probleme, maana haviruhusiwe kwao kutangaza hayo. Lakini sisi sababu tuko kwetu, ni lazima tunasema ukweli. Mambo iko matata kabisa, ndugu zangu. Habari za kushinda, habari za kukua, nikiwaambia tumulale salama, usingizi mnono, mulale salama, usingizi munono. Uni Kolo Mboka.